Bado katika masala ya elimu ni kwamba vyama vinavyowasimamia wafanyakazi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini, UASU na KUSU, wamelalama kuhusu kufujwa kwa bilioni 3.9 kati ya bilioni 7.8 ambazo ni fedha ambazo zimetengewa malipo ya mishahara ya wafanyakazi hao pamoja na marupurupu yao ya makao. Wakiongozwa na katibu wao Muga Kolale na Daktari Charles Mukhwaya, viongozi hao wamesema kwamba endapo serikali haitowasilisha fedha hizo kwa muda wa siku 7, basi hawatakuwa na budi ila kufanya mgomo.
Jumla ya vyuo vikuu vya umma 31 vimetajwa kuhusika katika wizi wa mamilioni ya kati ya bilioni 7.8. Hizi zikiwa ni fedha zilizonuia kuwalipa wafanyikazi walioajiriwa rasmi na vyuo vikuu vya umma, ikiwemo posho inayotolewa kufidia makao ya wafanyikazi hao miongoni mwa marupurupu mengine. Haya ni kwa mujibu wa ripoti iliyoandaliwa kati ya mwaka wa 2010 na 2013 ya makubaliano ya mkataba wa malipo uliowasilishwa kwa Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia na kutolewa tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka uliopita.
Vice Chancellors ni wale ambao tunao walaumu kwa sababu wao ndio afisa wakuu wanaosimamia vyuo hivyo. Kwa lugha ya Kimombo, Vice Chancellors ndio accounting officers.
And preempt protracted industrial action that is going to affect the universities if this money is not released, preferably within a week.
Inadaiwa meneja au naibu wa chancellor chuo kikuu cha umma ya Masinde Muliro alipokea milioni 125,624,888.8.
Kama chuo kikuu cha Kenyatta kiko na Vice Chancellor mmoja na wadogo wake wangapi? Wawili. Hao watatu walichukua milioni 60. Chuo kingine kinasema kwenye document yao hawana mkubwa yeyote ambaye anaweza itwa top university manager. Hawana, zero, wameandika zero. Lakini amepewa milioni 125. Sasa huyo zero amechukua milioni 125 peke yake.
In another university, 60 million was shared among three top officials, a vice chancellor, a deputy vice chancellor, and another deputy vice chancellor. So their culpability is beyond reasonable doubt because it is documented in a document authored by none other than university finance officers.
Bilioni 3.9 za fedha ya wafanyikazi wa vyuo vikuu za umma zilitumiwa kwa njia ya ulaghai na kulingana na miungano wa UASU, ikiwemo kulipia malipo ya uzeeni ya wafanyikazi wasiostahili wa chama cha KUDHEIHA. Tuhuma nyingine ni pamoja na kutoa fedha zaidi za kulipia vyuo vikuu na taasisi za elimu kama vile katika eneo la Taita Taveta, Kibabii, Garissa na Embu na sehemu nyinginezo zilizokuwa hazijaanzishwa kati ya mwaka wa 2010 na 2013 baada ya makubaliano haya ya CBA yalipotiwa saini. Hatua hii yamkini imekiuka makataa ya makubaliano yani CBA kati ya Wizara ya Fedha, serikali na Wizara ya Elimu na miungano ya UASU na KUSU.
Hawawezi kuendelea kuishi katika maisha ya kichochole, na ile hali wakuu wa vyuo vikuu walala hai wanaendelea kuwaboronga tu wakikula pesa zao.
UASU na KUSU wamekariri kwamba endapo serikali haitawasilisha fedha hizo kwa muda wa siku 7, la sivyo hawatakuwa na budi ila kufanya mgomo. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.